Haraka basi na wewe tumwe. Yule pale yule. Juma! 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 Juma, unataka kujua.
Mimi bwana wewe ni jamaa yangu sana. Msikia bwana wewe Chuba. Yaani unajua mimi nimefikiria kuna tu vitu ambavyo wanatufanya. Yaani mimi nakushangaa sana wewe. Umeona bwana? Wewe sio kufanya hivyo.
Unajua wewe mimi nakushangaa sana. Unanitukana mimi na utu uzima wangu na naona kama mtoto mdogo. Vitu vya kitoto vitu gani wakati mimi sijui kitu chochote?
Yaani wewe vitu unavyovifanya wewe Chuba, hayo ni mambo ya utoto. Wewe ni utoto mimi nakwambia. Wewe ndio ubadilike. Mimi sikutegemea kama uko hivyo. Umeona bwana? Wewe sio kwenda kufanya hivyo. Wewe ni mtu kwenda kufanya hivyo kwa kweli.
Sasa vitu ninavyovifanya mimi na yule mwanamke si nyumbani kwangu, wewe nyumbani kwako pale. Yule ni mke wangu mimi na naishi naye mimi. Wewe kinachokuuma kitu gani?
Wewe una mke wewe. Wewe una mke.
Sasa unaishi naye pale.
Wewe umeoa, yule ni mke wako yule. Wewe si malaya tu kama malaya wengine yule.
Unasema?
Ndiyo umemuoa. Eh? Ungekuwa umemuoa sasa tungesema ni mke wako. Naona mimi simzungumzii Rebeka. Mimi simuongei Rebeka. Wewe umefanya nini Semeni? Umefanya nini Semeni? Eh? Unasema unashangaa umefanya nini Semeni?
Kwa hiyo wewe Roja ameamua kuja kukuhadisia mambo yangu, si ndio?
Ah, wewe ulimwambia Roja, si ndio?
Ndio, nimemwambia.
Aha, kumbe ni kweli.
Ndio kweli.
Ni kweli.
Kweli.
Sasa kwa taarifa yako sasa. Mimi hajaniambia Roja. Hajaniambia Roja ndo nakwambia sasa. Mimi kaniambia Semeni mwenyewe. Mwenyewe.
Semeni.
Ndio kaniambia Semeni sasa.
Sasa Semeni mimi silimwambia iwe siri.
Wewe siri kwa shilingi 3,000. Wewe siri shilingi 3,000 siri gani? Hakosa kwenda kusema kwa watu. Sasa kama kaniambia mimi, ujue watu wote naenda kuwatangazia sasa. Na Karebeka kakijua kata kungoa meno, mimi nakwambia wewe. Wewe subiri sasa, umefanya ujinga.
Kwa hiyo Semeni ni mnafiki, hajui kuvumilia kitu. Kwa hiyo kaamua kukueleza wewe, ananiacha mimi, ananivua nguo yani. Si ndio hivyo?
Anakuvua nguo.
Sasa nakwambiaje? Wewe sije ikakuuma. Nilichokifanya mimi waki kuhusu. Sawa? Semeni nimetembea ndani, nimempa buku 3. Sasa wewe kinachokufanya kinakufanya wewe kinakustress sikijui. Na kwambia namtafuta wa Semeni nitamkomesha. Labda apite huku mimi nipite hivi.
Wewe unamjua Semeni wewe yule. Mtoto wa mjini atakuja kukuumiza yule. Atakuja kupata magonjwa yule. Na sasa wewe kwa ujinga uliofanya, mimi kilichoniuma, unakwenda kabisa kulala naye ndani kwako. Unakulala na Rebeka. Yaani wewe, yaani
Sasa pale kwako mpaka ikuume kile chumba chako.
ni chako wewe.
Sasa wewe kinakuumia nini?
Ndio kile nimekasirika. Sasa wewe endelea ujinga wako, mimi nakwambia endelea na ujinga sasa.
Umekasirika nini?
Wewe unafanya mambo ya kijinga. Mwanamke atakuja kuletea matatizo. Wewe unajiona mjanja, umetembea unajiona mjanja. Subiri atakuja kuona sasa.
Sasa wewe mwanamke ni wako.
Sio wangu ni wa kwako.
Sasa
Na yule ni malaya na magonjwa, atakuja kuambukiza magonjwa yule.
wewe anakuhusu nini?
Yaani usu wewe ndugu yangu, lazima nikwambie. Lazima nikwambie wewe. Wewe unaona kale Rebeka, unasema unakapenda vitu gani? Wewe shauri mimi nitakwambia sasa. Yule Semeni yule atakuja kukuua. Unaona bana Roja? Yaani kwa hapa nilipo na hasira, umeelewa bana? Yaani kale kamerina kale nikajambaza, yaani mimi nakwambia hivi. Nikikashika mimi nakaua Roja, mimi nakaua kabisa.
Baza Magambo, huko wanapofikia sipo. Sawa. Cha msingi cha kufanya, hebu tukae kwanza tujue tunampata wapi yule binti, aturudishie vitu vyetu. Sasa hilo swala lako la kuua na kwa sasa hii
Yaani mimi hawezi kunibia kila kitu mle ndani anaondoka nacho. Mimi nilale chini, amechukua kila kitu Roja. Wewe mimi nikimshika Roja, mimi namuua, mimi nakwambia Roja, mimi namuua yule, mimi nakwambia.
sawa, mimi nimeelewa yote, lakini hilo maamuzi yako unayotaka kuyachukua wewe ya kusema swala la kuua, mimi kwangu sijaliafiki. Ninachokuomba tufanye mpango, tumtafute mtaa kwa mtaa, kona hadi kona, ili tuhakikishe tumpata, turudishie vitu vyetu. Lakini swala la kuua sijaliafiki kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa hapa mbele mimi na jambo langu. Afu leo hii wewe unataka kufanya jambo kama hilo, ukifungwa inakuwaje? Hapa cha msingi tumtafute, tujue tunampatia wapi, aturudishie vitu vyetu.
Vile vitu vyangu je vya gharama vile nimenunua mimi ujue nimehangaikia vile vitu vile.
Najua
Hapo yani achukue tu kirahisi. Yaani kwa ni jambazi yule, sio shemeji yako ni jambazi yule, umeelewa?
sawa yangu Magambo, acha hasira. Najua hasira ni hasara. Sasa hivi unaongea kwa sababu bado ile tukio hujalifanya. Ile utapokuja kulifanya utajua ugumu wake uko wapi. Hebu punguza hasira. Mimi si ndugu yako nipo hapa. Nimekwambia tunahakikisha tunafanya kila njia, tunampata yule binti, tunachukua vitu vyetu tunarudi. Hapa cha msingi tumtafute hata shoga yake. Au mimi hapa niko tayari kumtafuta mtaa hadi mtaa Nimuone yuko wapi, nichukue vitu nirudishe nyumbani kwako ndugu yangu. Mimi siwezi kuona unadhalilika hivyo.
Tena nikwambia Roja, unajua ndio maana nimekaa nimefikiria nimegundua kwamba ndio maana kalikuwa kata kunionyesha nyumbani kwao, kumbe kale kajambazi, umeona? Unakuuliza nyumbani kwenu wapi? Eti ni hapo tu unapita unaenda hivi nyumbani kwao ndo unafika pale. Mimi Roja nakwambia nikikashika kale mimi nakwambia mimi nakaua mimi siwezi kukubali.
Magamba. Sasa kama kwa Blaza Chuba ni sahihi kwa sababu sisi wote ni familia. Umeelewa? Kama ni familia tunasaidiana. Kwamba yeye akiwa na shida tunamsaidia. Wewe ukiwa na shida tunakusaidia. Mimi nikiwa na shida kama hivi sasa hivi mnanisaidia kwenye jambo langu. Sasa wewe kama hivi leo unataka kufanya jambo kubwa kama hilo, nani atanisaidia hapa mbele?
Ni wewe, mimi nimekuelewa Roja.
Ndio hivyo sasa ndugu yangu, ndio hivyo.
Nimekuelewa. Sasa kwanza tunaanzia wapi sasa?
Hapa cha msingi kwa sababu kuna sehemu nataka niende. Sawa?
Ndio.
Nikishaenda hiyo sehemu, wakati narudi nitakutafuta tujue tunaanzia wapi. Tumtafute hata ndugu yetu Chuba yule tuongee naye na yeye tumshirikishe kwenye hili jambo, tumtafute mtaa kwa mtaa yule bibie ili tujue tunafanyaje.
Lakini mimi mbona Roja mimi nikimpata naweza nisimuue, lakini lazima nimfundishe adabu, nitamuumiza.
Usiwe na hasira ndugu yangu.
Sawa, mimi Roja nimekuelewa, haina shida, haina shida. Wewe twende, mimi nimekuelewa, umeelewa bana?
Basi sawa.
Wewe twende zetu.
Wewe ndugu yangu usiwe na pressure, punguza pressure. Hivi vitu utavipata.
Mbona sasa nani Samona? Yaani kama nilivyokuwa tumeongea siku ile pale, nikana nimekuelezea ni kuhusu mambo yangu, yani kwa jinsi mimi nilivyokuwa nimekuelewa, umeona bana? Sasa sijajua sasa wewe kwamba umeafiki vipi yani hapo.
Nyoosha maelezo. Mbona mimi sikuelewi?
Yaani wewe Samona bana kwa kama muda kwa mambo ya kitoto mpaka mtu ajizungushe zungushe ajizungushe. Wewe bwana ni mtu mzima tu ukiambiwa hapo unaelewa tu hapo hapo bana, eh?
Sijamaanisha kwamba mimi ni mtoto. Nyoosha maelezo nikuelewe. Unamaanisha nini? Eh?
Ndio. Wewe mwenyewe ulisema siku ile kwamba unaniangalia nani zangu jinsi zilivyo na nini, si ulisema mnasemaga nini sijui lips sijui nini.
Ah.
Ndio ukasema eti zinapokuvutia. Sasa unafikiri mimi mwenyewe wewe nikaangalia mimi nikaanza kuvutika nikakuona jinsi ulivyo nikasema yaani kwa jinsi ninavyokuona wewe Samoni, wewe unafaa kabisa kuwa ni mpenzi wangu yani, umeona? Yaani tukiishi pamoja mimi na wewe kwanza tunaendana, wewe mwenyewe unaona jinsi tunavyoendana eti baby nani mpenzi.
Melina je?
Nani Merin.
Eh?
Sasa kaka kamera, zikale zikajambazi tu kale kamwizi tu. Mimi shachana nako kale bana, kale kakazi gani mimi? Eh? Kwanza kamtu kenye tu kwata twendani, umeona bana? Ni kamwizi tatu katwendani nako. Mimi naangalia wewe ndo vitu vyangu sasa. Kane mle ndani. Tunaenda roho hata tukisema wewe tunaendana mimi na wewe. Wewe usio eh? Hebu kwanza angalia kwanza Samoni, eh? Cheki cheki chupa wewe. Sema tu bana tukutane lini kama ni kuja nyumbani wewe uje basi, umeona? Mambo ya kufika mambo ya watoto bana, wewe utakuja tu nyumbani. Eh?
Nitakufikiria wala usijali.
Basi sawa bana, haina noma. Mimi nimeshakuelewa, haina noma. Sasa Roja, unajua bana, mimi nimekaa nimejiuliza, wewe sasa hivi umekaa kimya sana. Wakati ulikuwa uko tupelekesha, nataka kuoa. Eh? Najiuliza kale kabubu kako. Vipi ule mpango wenu wa ndoa kalisha sepa.
Lile swala langu bado liko pale pale. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu nimekaa kimya hapa, kuna mambo kidogo nilikuwa nayafuatilia fuatilia hapa. Ila jambo langu liko pale pale ndugu yangu Magamba.
Ah, kwa sasa kwanza umejipanga pangaje sasa kuhusu mali kwamba mali tunapeleka lini sasa?
Swala la mali ndio nataka nikatoe siku mbili hizi, maana kuna mambo hapa kati hapa yaliingiliana, ndio nataka nitoe sasa.
Ndio mimi nakukubali wewe. Umepata kama shilingi ngapi? 900,000 hivi na nusu.
Hapana, nimepata kama 500,000 hivi.
500,000. Eba wewe kidume kwamba ndoa ipo. Eba nani Adamu?
Hey.
Ndoa ipo.
500,000. Mnyama umejitahidi sana 500,000. Yaani mimi mwenyewe 500,000 siwezi kuipata yani. Usawa huu. Kakangu umejitahidi kweli kweli kakangu, hongera. Yaani hongera.
Nimepambana sana ndugu yangu.
Jambo lako litanyoka fresh kakangu.
Haina shida.
Hilo.
Nimepambana sana.
Ni kwa sasa kwa tujipange tujiandae.
Anyie jiandaeni. Yaani nyie kama mna jambo lenu nyie endeleeni kulipanga, kila kitu kiende sawa kabisa.
Na basi imeisha hiyo.
Kwa sababu huyu bibi huyu atarudi karibuni hapa hapa, atarudi karibuni hapo.
Hiyo imeisha.
Basi mambo mengine ataendelea.
Na hiyo imeisha bwana. Au unasemaje bwana Adamu?
Hilo limeisha, mimi nalisimamia linyooke. Yaani nitakusimamia kakangu, yani ule leo upate pisi.
Basi.
Haina shida, haina shida, haina shida swala.
Sawa? Hilo limeisha bwana.
Kwanza tuacheni naye. Umesikia? Yaani nimemwona na Chuba akashikilia kamba na kisu. Yule bila shaka anaenda kujiua yule.
Wewe na una uhakika unachokiongea?
Mimi nina uhakika kwa sababu nimemwona si punde anaelekea huku bondeni anashuka. Kisu kile kinavyoonekana kinang'aa kikali. Yule anaenda kujiua, hebu tufanye haraka.
Sasa mbona kaelekea bondeni?
Ndio, nimemwona huku bondeni, bondeni huku ona vipoli vipoli vitu. Leo nafikiri anaenda wapi kama sio kujinyonga. Hebu twende haraka.
Ah, twende tumwae.
Tufanye haraka.
Yaani haya maisha kwa sasa naona yananichanganya. Yaani mimi naonewa na mwanamke kweli? Wakati mtu nimemtoa huko atakuja pale nyumbani kwangu anang'ang'ania hataki kuondoka. Ah! Hapo sasa ubaya ananipiga. Yaani mimi napigwa mimi. Ananipiga mimi. Na hataki kutoka. Semeni, semeni. Kwa nini semeni? Kwa nini unanifanyia hivyo? Bora mpenzi wangu angekuwepo. Mpenzi wangu yote haya alikuwa anifanyie. Lakini Semeni, wewe umekuwa mtu wa ajabu. Sasa najiua, tuone kama wewe sasa utaishi peke yako Semeni. Sasa yule hapo ganga mimi.
Haraka basi na wewe tumwache. Yule pale yule.
Wewe Chuba!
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 Wewe Chuba! Wewe Chuba! Wewe Chuba unataka kujiua. Wewe usijiue Chuba, Chuba usijiue.
Chuba, nini tatizo? Vipi ndugu yangu? Vipi ndugu yangu?
Nataka nijue nyinyi nani kawaambia kama mimi nimekuja huku?
Mimi Chuba nimekuona pale umepita na makamba kamba haya. Mimi nikajua moja kwa moja wewe unaenda kujiua kwa sababu wewe una matatizo.
Ndugu yangu, unachukua maamuzi kama hayo, unatoka huko nyumbani unakuja huku porini na kamba kama hivyo, unataka kujua shida nini ndugu yangu? Kisa mwanamke.
Sikiliza nikwambie Roja, sawa?
Eh.
Najua Roja, najua. Lakini mimi sio mtu wa kupelekeshwa Roja. Mimi navumilia. Lakini mwanamke atakujiona yeye ndio yeye ananiingilia. Ananiingilia kinyume. Basi kinyume tena.
Basi nyamaza Chuba, nyamaza.
Basi nyamaza. Chuba. Wewe nyamaza kwanza, wewe vitafuna, hebu jikaze kwanza, jikaze, wewe vitafuna. Wewe nyamaza basi.
Nyamaza.
Wewe mwanaume bwana, hebu jikaze bwana. Mimi ndugu yako niko hapa.
Mimi nateseka Roja.
Najua ndugu yangu.
Wallahi mwanamke anipelekeza mimi.
Hebu vumilia, hebu tulia kwanza, tulia.
Vumilia Chuba, vumilia.
Hebu tulia kwanza.
Vumilia.
Eh? Ndugu yangu wewe Chuba, unachokifanya unakosea sana. Yaani haiwezekani wewe utoke kule nyumbani uje huku mbio mbio na kamba kama hivi na kamba peke yako unataka kujinyonga kisa mapenzi kweli? Yaani wewe Chuba wewe kweli unataka kujua kisa mwanamke eh?
Hapana, hapana Roja.
Eh?
Lakini mtu hataki kutoka nyumbani kwangu, ni kweli kabisa. Nyumba nimejenga mimi ile. Lakini kutoka hata kama mwanamke ananipiga mimi.
Ah, hebu sawa.
Anidunda.
Sababu maamuzi unayojukua sio sahihi kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi hicho kitu. Wewe haiwezekani leo uchukue kamba huku ulinyonge. Sisi ndugu zako si tupo, kwa nini usituite ukatushirikisha tukakaa chini tukaongea tukalimaliza hili tatizo?
Ndio.
Kwani ulishindwa nini kuniita mimi ndugu yako? Eh? Mpaka leo nafikia hatua unakuja huku jamaa. Kukosa huyu kukuona ingekuwaje sasa? Eh? Hebu tulia kwanza ndugu yangu.
Nyamaza.
Hebu jikaze kwanza. Sawa, kama ndugu yangu jikaze. Mapenzi yasikuendeshe hivyo ndugu yangu. Eh? Hebu nyamaza basi.
Basi, basi.
Hebu fanya twende kwanza tukakae na tuite ndugu yetu, tukae sisi watatu tujadili swala tujue tunafanyaje. Sawa?
Mimi nataka aondoke pale nyumbani yake ya Mungu nakwambia.
Sawa, ataondoka, ataondoka.
Sawa, sisi tumekuelewa.
Kamfukuza mimi nabaki huku, yeye kamfukuza nisimkute.
Nisikilize basi, nisikilize mimi si ndugu yako. Mimi si ndugu yako. Hebu nakuomba nisikilize. Wewe twende nyumbani, sawa? Tutaenda kukaa vizuri, tutaongea, tutampata Bwana Magamba kwa tuongee naye. Hili swali litaisha.
Yule atanipiga mimi.
Hawezi kukupiga,
Akupigi,
Anipige.
hawezi kukupiga.
akupigi, nitakupiga.
Atakupiga vile tu sisi.
Sisi tupo.
Eh?
Sasa twende nani? Akatoka mnajinyonga pale.
Leta, leta
Ah, ndugu yangu.
Mimi ndio Unaona nenda ukaongee naye wewe atanipige yule.
Hebu acha mambo hayo bwana. Nisikilize mimi. Wewe sasa tumemaliza, wewe tuondoke ndugu yangu.
Matatizo mwenzangu. Mungu tumshukuru. Shoga yangu.
Nani niambie?
Yaani nina ubuyu umbea umenikaa hapa.
Wewe tena J once again. Hai, niambie mimi.
Yaani umenikaa kweli. Magambo asinipate.
Mama wewe.
Samona nakupenda. Mimi ndo kushangaa. Magambo kunipenda mie. Unamjua?
Nimjua mimi?
Magambo.
Shogangu DJ shika kwanza, nataka kuua. Magambo nimjua mimi.
Magambo unamjua.
Si hadi mwake yule binti fulani hivi wewe.
Huyo huyo Diva.
Ah, tuachane naye. Utajua mwenyewe na demu wake. Haya, nipe mchongo, anasemaje?
Levi, ni shauri bubu wangu niambie.
Oi, mimi tena jamani nisemeni kwa ushauri. Sasa nikwambie, akili kichwani sikaja mwenyewe. Wewe ulimuita, haujamuita. Mtoto kafanya nini? Mtoto kautaka mwenyewe. Unajua huyo mtoto kautaka mwenyewe. Sasa mama, gonga mali. Kaa naye mama, chuna. Yaani kuanzia ngozi paka mifupa. Usimwache watu na kitu hiki kimoja. Kaja mwenyewe. Wewe mtaona wewe mwenzie yule. Yule chuba yule. Mbona kwangu furukuti?
Naona
Yaani mtaongea mchana kutwa mara oh, sijui ngoja kumshauri, wamshauri nani yani? Shamweka hapa. Nazunguka kote hapa na rudi. Yaani kwangu ni kama mlevi. Pombe zikisha kwake anapajua. Yaani hata waende wapi. Ashoga yangu usikie kizembe. Ikiwezekana hata mloge akili ke vizuri. Alafu usikie kizembe. Sio ya mwanamke, sio msia ituzi. Bwana wako akiwa wapi? Akiwa ndani. Akitoka nje kwa kwetu.
ndugu wangu, mimi na wewe tena nimekuelewa. Mimi tena eti njoo uishi na mimi. Mama naingia mjengoni mimi.
Niambie.
Mama niingie mjengoni, mjengo utanifaa, hebu niangalie kwanza.
Mkaishi wote. Wewe unachezea shilingi chooni. Acha ujinga wewe, mtu mzima wewe. Mama kula mali. Nenda kamiliki ile nyumba. Haina mtu. Na alipomwembamba bado na baba kumbeba. Unapokesha mwenzako Musa alipotea. Yaani yule ni adisapie. Sio kupotea, ni adisapie. Mama shika mali, shika chuma. Yaani ni umu.
Ndugu wangu, nimekuelewa, nimekupata. Mjengoni naingia. Naingia kweli.
Sasa kanizingue. Ukinizingua sio shogangu tena na ukome. Nishakwambia.
Sasa Mary, umesikia bana? Yaani kwa jinsi ulivyopiga hizo pigo leo. Ah, leo umewanyoosha yani, umepiga zile wanasemaga za Kiswahili queen yani. Sema wewe naye kazuri, mtu akikuangalia ujue. Mtu akuangalia kwa makini kwa jicho la tatu. Una kanani fulani unavutia vutia mtu kana kuangalia ujue.
Babu wewe ishia hapo hapo. He, wewe nakujua na umalaya umalaya wako wewe.
Sasa wewe unaweza kunitukana sasa ujue.
Nakwambia ukweli. Sasa sifa gani za namna hizo?
Sasa wewe mtu akikusifia unaweza kusema bwana, mtu akusifia. Kwani ningefika hapa ningeweza kusema wewe kabaya ungefurahi.
Niliyokuitia hapa sio hayo. Nakuitia kwa jambo langu tofauti na yale. Rafiki yako Chuba.
Amekutongoza sasa, unajua tu ana mnamjua Chuba. Acheleweshi ujue. Na hivi mnakaa pale nyumba hapa na hapa. Tena ameshakutongoza yule.
Ah, kumbe mnajuana. Mnajuana kabisa nyie watongozaji tongozaji nyinyi.
Mimi sio mimi sasa, mimi sio mtongozaji.
Ah, ndo tuyaishie hapa. Rafiki yako Chuba anapotea. Anapotea kabisa rafiki yako. Yaani juzi kati hapo bila kina Roja sasa hivi kashabadilishwa jina. Upo. Kashabadilishwa jina kabisa kutoka Chuba yupo marehemu. Kachukua mikamba babu yule kaenda polini kutoka kujinyonga. Yaani bila kina Roja. Mbona kashabadilishwa jina muda tu.
Wewe mimi cha uongo Mary. Mbona ndugu yako hajaniambia kabisa? Na kila siku tunaonana hajaniambia.
Kwani mtu akitaka kufa anaaga? Pole kama ulikuwa hujui.
Sasa ajinyonge kwa sababu gani?
Kisa mwanamke. Ndio maana navyoona mimi kisa mwanamke.
Kale kampenzi kale Rebeka kale.
Rebeka hapo Rebeka wakuja nini? Sio Rebeka, nisemeni baba.